Mzee wangu inakuwaje kwanza?
Poa kama kawa kaka.
Mara mwisho mimi na wewe tumekutana tulikuwa tunakuja kwenye Super Friday, tulikuja home pale.
Ya omba tukaenjoy pale.
Tsunami kafanyiwa usunami wake, vikatembea ni vinini tulikuwa na vita vile. Noma sana. Sema leo nimekuwa surprised kidogo au nimekuwa shocked hasa msanii wa Bongo Flava kufika mapema hivi. Unajua tumeshazoea wasanii wa Bongo Flava huwa ni watu wa sherehe ikishanoga au shughuli yoyote ikishakuwa ni climax pale ndio wanaingia. Kwa nini Kayumba amekuwa mapema hivi kwa maeneo haya?
Mimi hii leo ni siku yangu kubwa sana kwa sababu naamini tutakavyoisherehesha siku ya leo, hata kama kesho na kesho kutwa sisi hatuwezi kuishi miaka mirefu duniani, si unaelewa? Yeah, so ipo hivyo na mimi nafikiri watu watakuja kunisherehekea. Kwa sherehe ni mapema ni jambo la msingi zaidi, kuonana mapema nini? Kwa ndo hivyo. Ndio maana tumefika mapema.
Mimi nafahamu watu ni wengi ambao kwenye industry ya muziki ambao leo tunasherehekea ambacho walikifanya, watu kama kina Mbalamwezi na wengine wengi. Sitaki kwenda into details uniambie nani na nani, lakini natamani kufahamu ni vitu gani ambavyo ukivikumbuka kwa watu ambao wameshatangulia vinakupa furaha sasa, sema sio huzuni, sababu leo tunasherehekea ambacho walikianzisha.
Kwanza kazi zao. Kazi zao ni kazi ambazo zinaendelea kudumu, zinaendelea kuishi. Yeah, kila siku tunaendelea kuziangalia. Wewe nikikupa movie ya Kanumba sasa hivi uangalie kila siku utaiangalia. Unaelewa? Kwa hiyo kazi zao kwanza ni kazi kubwa. Kwa hiyo hichi kitu kilichotoka kifanyike kwa muda mrefu sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kaka zetu kwa kuliona hili swala na kulitia nguvu. Sisi tuna support kama wadogo zao, na pia ni jambo kubwa sana sana.
Kayumba usharudia ngoma kama Baby Shark na zingine zingine nyingi tu. Plan ya kuenzi ambayo wameshafanya hawa sisi ambao leo tunasherehekea maisha yao ya tasnia iko vipi kwa upande wako?
Mimi kuna ngoma inaitwa Basi Tena. Ukisikiliza mule kuna vionjo va mzee nani Remmy Ongala, unaelewa? So tunafanya pia ili kuwakumbuka katika namna moja au nyingine. Yeah.
Kitu cha mwisho, watu uliowapa Tsunami wamelipokea mpaka muda huu, tathmini yake wewe unaiona vipi?
Inaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Inaenda vizuri. Safi. Inaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ngoma inaenda vizuri, watu wameipokea mtaani ni noma sana. Kwa watu waendelee kusupport ngoma. Na video pia ipo YouTube, kwa watu waendelee kuangalia video. Yeah.
Mara zote nikikuona huwa una gangs, lakini gang la leo kwangu lina sura zake ni tofauti kidogo. Mmoja mmoja, ni nani ambaye umekuja naye na ana part gani kwenye mchango wa Kayumba?
Huyu anaitwa Punch. Huyu ni my G kabisa. Huyu ni mtu ambaye anafanya kitu kama mimi ninachokifanya, lakini mimi na appreciate anachokifanya. Yeah. Huyu ni Balo Star, huyu mnamfahamu. Huyu Balo Star. Huyu ni dancers wangu. Yeah.
Mzee wangu Baro Star, tumezoea sasa kwa wasanii hasa wanaofanya kitu kimoja. Wewe ni dancer lakini kwenye tasnia yetu bado una mchango ule ule. Kwanza natamani kufahamu wewe na Kayumba ilikuwaje mka connect, na ile treatment ya Kayumba nje ya system ambayo tunamuona kwenye video kwako iko vipi?
Mpaka tuka connect kwanza, tuanze na swali la mpaka tuka connect. Connect kazi tu, kwa sababu mimi nafanya kazi ya kudance, kwa Kayumba aliona kazi zangu na pia familia, unajua. Kwa ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu, kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuona na kazi zangu na mwenyewe kujituma, kwa na yeye kaweza kunipa nafasi.
So upande wenu wa dancing, how does it pay? Ni kwa the way ambavyo nyinyi mtatokea kwenye stage, kwenye videos, kwenye challenge au ni namna gani? Sababu tumeona kwa mfano producers au watu wengine wakishiriki kwenye kazi mpaka kwenye mirabaha huko huwa wanahusika. Upande wenu nyinyi dancers na wasanii, ni namna gani ambavyo mwa mnafanya kazi?
Hasa inategemea kila mtu anakuwa na makubaliano yake tofauti. Si unajua? Kuna wengine wanapata mpaka mirabaa, kuna wengine ndio hivyo. Kwa hiyo inategemea tofauti tofauti. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vitu in general kwa sababu madancers unajua tuko wengi. Kwa hiyo kuna mwingine anapata, kuna mwingine anapata hela, kuna mwingine yani hivyo.
Kwako na Kayumba iko vipi?
Kwangu na Kayumba fresh, mimi napata kwa yani kote kote napata. Yani watu wajue mimi kote kote napata. Kote kote napata. Hadi kwenye mirabaa nimo.
Tumalize na mwanangu Punch. Ilikuwa vipi wewe uka connect na Kayumba? Unajua pia kitu kingine cha tofauti kidogo. Tumezoea ukiona msanii anaongozana na msanii mwenzake, basi it's either huyu ana kitu cha kujifunza kwake Au huyu anamtegemea kwake sehemu fulani. Kwako na wewe na Kayumba imekaa vipi?
Kwanza kabisa ilikuwa chemistry material ambayo tufanya tukawa tupo pamoja na tunaongeza kufanya kwa pamoja, kufanya kwa juhudi kwa pamoja. Chemistry material limetufanya tuwe pamoja. Maanake mfano wewe na Mr. Director ni chemist material imewafanya mwe, au vipi? Msanii ni msanii.
Hiyo ndio inakuwa tu bene.
Yeah bro.
So tofauti na sisi ambao tumemzoea Kayumba, wewe unavyoishi naye kama artist kwa artist, hiyo communication yenu, treatment inakuwa vipi?
Yeah bro, unajua si binadamu tunaishi, tunatakiwa tutambue kila mmoja yuko na vipengele vyake ama yuko na matatizo yake, kuna na shida zake. So shida za mtu usizi involve katika shida zako wewe bro. Ushaelewa? Ehe, utatengeneza yani treatment nzuri na kila mmoja. Yani shida za mtu usipoziongeza katika shida zako wewe, utaongeza, utajua jinsi gani ya how I can treatment anybody. Ushaelewa? Utajua jinsi gani ya ku treatment. So sisi hapa ni binadamu, tunaishi binadamu na tunaishi kwa upendo zaidi. Ndio maana unaona treatment zetu havina vipengele vyovyote.
Spotlight.